Mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika ni moja kati ya michezo bora kabisa kwenye ligi kuu nchini Tanzania, ambapo unaweza kuipa hadhi ya nyota 5. Dar es Salaam Derby kama wanavyoita wenyewe. Ni mchezo ambao unakwenda kupigika pale katika dimba la Azam Chamazi saa 2 usiku, lakini kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na wachezaji kadhaa wa klabu ya Yanga ya kwamba wana majeraha madogo madogo, lakini pia wengine wameumwa ghafla, kwa hivyo watakosekana. Baadhi ya wachezaji hao ikitajwa kwamba ni Khalid Aucho, Yannick Bangala. Lakini tumemtafuta kocha msaidizi wa klabu hiyo Cedric Kaze na kufanya naye mahojiano atuambie ni wachezaji gani ambao watakosekana katika mchezo huo, lakini ni namna gani ambavyo wamejipanga kuwakabili wanalambalamba wa jiji la Dar es Salaam, matajiri hawa Azam FC katika mchezo wa NBC Premier League ambao utapigika pale kunako dimba la Chamazi saa 2 usiku. Huyu hapa Cedric Kaze.
Ni kweli mechi ya kwanza tumepata hizo pointi tatu, lakini kumepita muda mrefu, kuna vitu vingi sana vimegeuka. Ngambo ya kwetu, ngambo ya kwao. Tunatarajia kesho mchezo wa hali ya ushindani mkubwa. Tunajua Azam wanajiandaa vizuri, wanajua ni mechi kubwa. Sisi wenyewe tunajua kama ni mechi kubwa na tumekamata tahadhari zote. Tumejiandaa kwa umakini mkubwa kwa kuhakikisha kama kesho tunapata performance nzuri uwanjani. Afu hiyo performance nzuri uwanjani ndio itatutuma tunatafuta hizo pointi tatu. Iko different na zingine, size yayo iko different na zingine sana sana kama Mkapa. Hizo zote ni naweza sema kama ni parameter, na sana sana wanajua umuhimu wa hii wiki. Ni wiki yenye mechi mbili, na imani kama tumejiandaa vilivyo kuelekea kwenye mechi ya kesho. Wakati wa ile kombe la dunia za miaka ya 1980, 1986 ndio walikuwa wanasema Maradona akicheza wanampatia mchezaji mmoja, anasema Maradona hata akitoka nje akienda kule choo unamfuata. Lakini football haima siku haiwezi kuwa hivyo. Hauwezi ukasema sasa kuna mchezaji mwenye nitachunga juu. Ukitumia nguvu sana kuchunga mtu mmoja, mwingine atakuletea madhara. Na pia unaona kama Azam ni watu wenye, ukiangalia kwenye statistics za kwao za ligi, ni watu wenye watu wa kufunga magoli, watu wa kutoa maassist, iko kwa watu wengi, sio mtu mmoja amekamata statistics kubwa sana. Hapana, unakutana wenye wanafunga magoli, kuna watu wawili watatu wameshafunga goli more than two. Kuna watu wawili watatu wameshafanya assist more than two. Sasa una uso kuna wachezaji wenye hawatajumuika pia. Mechi ya kesho tutamkosa Faisal Salum, yuko kwenye majeraha. Khalid Aucho yuko kwenye majeraha. Kuna wachezaji pia wawili wako hatarini kukosekana kwenye mechi ya kesho. Ni Farid Musa ameugua ghafla jana akapelekwa hospitali, tungali tunasubiri tuone vipimo vya hospitali. Na kuna pia Yannick Bangala mwenye ameumia siku mbili zimepita, hajafanya mazoezi jana. Leo itakuwa ni test ya kwake, tuangalie kama anaweza akacheza kwenye mechi ya kesho. Lakini naweza sema kama kesi ya kwake iko kama 50-50 kutocheza wala kucheza. Lakini wengine tuna imani kama wako vizuri. Asante sana.
Hayo ni maneno ya Cedric Kaze, kocha msaidizi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, akieleza namna ambavyo amejiandaa, lakini pia akiweka bayana baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo. Lakini pia hata wewe mfuatiliaji wetu unayo nafasi yako kutuandikia ujumbe wako mfupi hapo chini sehemu ya comment section, utuambia kwamba je, kukosekana kwa baadhi ya wachezaji katika klabu ya Yanga kunaweza kuathiri matokeo ya mchezo huo. Lakini vipi kwa upande wa Prince Dube, unaonaje? Prince Dube anaweza akaichachafya Yanga, lakini kwa upande wa Mayele, je, unaonaje anaweza akaleta madhara katika mechi hiyo? Lakini pia usisahau kutuandikia ujumbe wako mfupi, utuambie unaona ni timu gani ambayo inaweza kuibuka ushindi katika mchezo huo ambao kwa sasa unajulikana kama Dar es Salaam Derby. E bana, shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili uhakikishe kwamba unaendelea kuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote kila siku. E bana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa nakwambia bye bye.